Nifaa weni wangu nanifaa, sipagawisi chacha wina machangwa da, au sio ma hivyo hivyo mama, ng'ang'ana mama kwenye shida na
Ah.
Upimwi kwa siku, upimwi kwa miaka, unatafsiri
Ani bana.
Nikiwa na fly huwa napenda kumpiga busu mke wangu wakati wote, busu nyingi nyingi, mfano nampiga kila sehemu.
Habari mpendwa mtazamaji wa KCLtv, ninayekuletea kipindi ya mahusiano kabla ya ndoa ni mimi mtangazaji wako Helen B. Hapa nilipo nimezungukwa na wapendanao wawili.
Naitwa Irine Elias Paulo. Baba mkwe wangu anaitwa Paulo.
Kwa majina yangu naitwa Elias Paulo Kashumba, ni mzaliwa wa mkoa wa Kagera, lakini nimekulia mkoa wa Mwanza.
Nilizaliwa Silali. Zaliwa Silali, nikakulia mahali huko. Kulia mahali huko, babangu ni askari polisi.
Nadhani tulikuwa tumewasikia ni Irine Elias na Elias Paulo. Ningependa kuuliza swali. Mkiwa mmefurahi mnapenda kucheza mchezo gani haswa?
Napenda kumpiga piga sana mume wangu. Piga piga. Tunafanyaga tukiwa wawili.
Tuonyeshe tu hata kidogo.
Fanya hivi sana.
Basi tumeonyeshwa jinsi wanavyopenda kucheza mtu na mume wake wakiwa wamefurahi wakati huo.
Cha kwanza itambulike kwamba mimi nimeokoka. Nimeokoka mwaka 2006 na 5. Kwa baada ya kuokoka nikajiunga na kanisa la Walokole ambalo linajulikana kama EAGT Temeke Elshadai Nyakato. Ndiko nakosali. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kuokoka kwangu kulikuwa ni njia mojawapo ya kunikutanisha na mke wangu. Kwa sababu baada ya kuokoka nilifundishwa hatua za kufuatilia, za kufuata. Baada ya kuokoka ukawa mtu mzima, kuna hatua za kupitia ili upate mke. Kwa hiyo nilifundisha kitu cha kwanza ni kuanza kumuomba Mungu. Kwa hiyo mimi nimeanza kumuomba Mungu mke nikiwa form 2. Sitaki kuoa wakati huo, lakini ninamuomba Mungu kwamba wakati utakapofika Mungu anipe mke. Kwa hiyo nimekuwa nikitoa kwa Mungu nikisema kwamba Mungu nataka mke wa namna hii au afanye hivi.
Sisi tulianza kwa kugombana gombana. Nilikuwa kaka simpendi. Maana nilikuwa nahisi anajisikia, anajiona. Kwa hiyo nilikuwa sipendi. Na tulifanya kitu ambacho kilitufanya sisi tuwe karibu, ilikuwa ni nanili. Tulienda kama vile yani ni nanili kongamano, lakini tukakaa hapo hapo kambi la vijana, tulikuwa kama vile kambi. Kwa hiyo yeye ni kiongozi pia, na alikuwa yuko hapo na vitu vyake anauza, alikuwa na vitabu, ana nini, vitu vingi. Kwa hiyo watu wote wakija wanakaa pale. Kwa hiyo tukajikuta na mimi nakuwa nakaa pale. Kwa hiyo pale nikawa namchukia, anajisikia haongei sana na watu, hapendi kucheka sana na watu, anakuwa peke peke yake. Kwa hiyo nikawa nakasirika. Kwa hiyo hivyo hivyo kukasirika, mwisho wake nikawa na shida shida pale, saa nyingine ya kumwachia mkoba wangu hamna, saa nyingine nimeibiwa sahani, kwa hiyo anayauza pale alafu sina hela. Kwa hiyo natamani kumuomba lakini nashindwa, lakini inanibidi tu nikamuombe. Kwa hiyo ndio hivyo nampata, kaka samahani, nisaidie sahani yako. Kwa hiyo ananipa. Ndio tukaanzia hapo. Unaitwa nani? Mimi naitwa Irine. Unasalia wapi? Nasalia Kanani A National. Ah, okay, sawa. Aya, sawa sawa. Kwa hiyo tu ndio hivyo tu, rafiki urafiki. Kumbe ni mtu mzuri kidogo, lakini sio sana. Anajisikia sana, anaringa sana huyu kaka, mimi hata simpendi. Kwanza simpendi kabisa, sitaki mawasiliano naye.
Tu ndo hivyo 2016, 2017. Hai, nakumbuka siku moja
16 ndo tumekutana na mke wangu, na tumekutana kwenye hizi ziara za vijana. Kanisa letu lina utaratibu wa kuwa tunakutana kwenye mikesha, lina utaratibu ya kuwa tunakutana kwenye mikusanyiko ya maombi, mikusanyiko ya ziara kwenda kushuhudia kuleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo kupitia huko ndiko nikomuona.
teuliwa mimi na yeye kwenda kwenye kanisa fulani. Hilo kanisa tukaimize vitu tu fulani fulani mahali hapo. Kwa hiyo muda tunaondoka nikaambiwaje sasa mbadilishane namba. Nikamwambia mtu mwenyewe simpendi hivyo, namba ya nini? Hamna. Sasa na kweli si nimpe tu namba yangu. Kwa hiyo ndo hivyo nikampa namba yangu ya simu. Kesho yake Jumapili asubuhi akanipigia, tukawa tumeenda. Story story, tumefika tukafanya kilichotupeleka. Baada ya hapo basi ndo hivyo, umeamkaje salama tu, unaenda kanisani kwenye mikesha? Naenda. Okay sawa. Kwa
Mimi nimefundishwa kusema kile ambacho kiko ndani ya moyo. Kwa hiyo ndo nimefundishwa hivyo. Nilipokutana naye, kitu cha kwanza nilichomuuliza, kwanza tulisalimiana kama salamu zetu za walokole, lakini kitu cha pili kuwa ni kwamba una mtu, yani una mchumba ambao uko kwenye mahusiano naye au umeolewa? Aliponiambia hana mchumba wala hajaolewa, nikamwambia mimi nataka tuingie kwenye mahusiano nikiwa na lengo la kuoa, nataka uwe mke wangu. Neno ambalo nilimwambia kwamba nataka uwe mke wangu. Tukaliziana, tukabidi kwenda kwa wachungaji.
ndo hivyo tu, mwisho wake tukaingia sasa kwenye mahusiano rasmi, tukaingia na kupenda.
Unaweza ukawa na mahusiano na mtu, yaani ukawa na mahusiano na mchumba wako na usifanye naye tendo la ndoa mpaka siku ya ndoa.
Ni kweli.
Kwa sababu gani?
Haiwezekani mfanye mapenzi kabla ya ndoa. Hiyo ndoa haitakuwa ndoa, itakuwa sio ndoa kwa sababu ameshajua kila kitu, utamtisha nini sasa? Kila kitu ameshakijua. Mapenzi sio mazuri kabla ya ndoa.
Wito wangu, nianze tu kwanza kwa vijana ambao ni wako ndani ya makanisa, kabla sijaenda ambao wako nje ya makanisa. Lazima uhakikishe kwamba katika mahusiano yenu Mungu anakuwepo. Vijana wengi wamekuwa kwenye mahusiano kabla hata ya kufunga ndoa, unakuta vijana wameshajuana. Huyu anamjua huyu, anamjua huyu.
Ambacho kilichotaka kukatisha mahusiano pindi ambapo niliposikia taarifa ya kwamba kanisa lao limemtenga kwamba ana mwanamke mwingine, na huyo mwanamke alienda kushtaki kwa mchungaji kwamba wameshawahi kutembea naye. Kwa hiyo na akatengwa. Kutengwa ni kutofanya na chochote kile na kuonekana kwamba wewe una dhambi, kwa hiyo hauruhusiwi kabisa kuchangamana na watu wengine.
We unanifaa, we unanifaa, weni wangu unanifaa, sipagawi chacha wina machangwa da, au sio ma? Hivyo hivyo mama, ng'ang'ana mama kwenye shida na ra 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 ra. Weni wangu unanifaa, sipagawi chacha wina machangwa da, au sio ma? Hivyo hivyo mama, ng'ang'ana mama.